Baba, kuna kitu tunabishana mimi na Peter.
Munabishana kuhusu nini?
Baba, Daniel ananiambia kuhusu uchawi. Hivi kweli unaamini kuhusu uchawi?
Mumeanzia wapi mpaka mufike kwenye uchawi?
Kuna dogo mmoja alituhadisia eti kuna kaka yake mmoja waliendaka kwenye kijiji cha Pusa. Eti chifu wa hicho kijiji walimzikaga na mali zake zote. Alafu wakapanga kwenda kuiba hizo mali. Ndipo wachawi wenye hiyo kijiji wakawaua wote. Ila mimi siamini kuhusu hayo mambo.
Ni ukweli?
What? Baba, kwani unajua hii story?
Ndiyo, hiyo ni ukweli. Kijiji hicho kilikuwa na chifu wake, alikuwa na mali nyingi na alikuwa akipenda utajiri wake. Sasa alikuwa akiabudu ile utajiri wake. Siku moja ule chifu akafariki.
Baba, alafu ikawaje?
Siku ya kifo chake, mzimu wake alirudi na kudai wazike mali zake zote kwenye kaburi lake, na ikakuwa hivyo.
Alafu ikawaje mzee?
Nenda kazini, nikirudi nitawamalizia.
Mzee, tumalizie tu hapa mwisho, ikawaje?
Walipozika mali hizo kwenye kaburi la chifu wao, watu wengi walipatwa na tamaa, wakaamua kwenda kuiba hizo mali. Mzimu wa chifu wao alipatwa na hasira na kuangamiza wana kijiji.
Sasa baba, kwani unamaanisha wanakijiji wote walifariki?
Hapana, walitoa sadaka ya mabinti mabikira 10 na wakaweka ulinzi kwenye kijiji hicho. Mtu yeyote atakayopatwa na tamaa atapatwa na makubwa mpaka leo.
Baba, kwani hizo mali zilikuwa kama nini?
Dhahabu na vitu vingi sana ambavyo ukivipata vinaweza kupa uwezo wa kufungua jicho la tatu.
Kwani baba, hizo mali zingali mpaka leo?
Ndiyo,
Haya baba, tunashukuru. Kumbe uchawi yupo. Haya, nenda kazini baba.
sawa, ila nina swali kwenu. Naomba munaambie mumejifunza nini hapo.
Mimi nimejifunza kuwa huyo chifu ana roho mbaya, maana angeacha wanakijiji washike hizo mali, si ndio?
Ndiyo.
Haya, niambieni sasa. Umeshaamini nilichokuwa nawaambia?
Kiukweli mimi nimeshaamini, ila Peter bado hajaamini.
Cheo, nimeona twende kwenye hicho kijiji.
Nini?
Sikia Cheo, taarifa tulizozipata eti chifu wa hicho kijiji amezikwa na mali nyingi sana. Sikia mabesti, twende tujichotee dhahabu.
Wewe hivi uko sawa kweli? Unajua hatari ya kwenda kwenye hicho kijiji?
Hatari wapi wewe? Sikia, hofu yako ndiyo umaskini wako. Acha kuogopa kifo, maana siku moja utakufa tu. Hebu twende ukajaribu bahati yako, na wenda tukienda huko utakuta kaka yako.
Ni kweli Cheo. Mimi na Peter tumejitoa kwenda huko.
Sikia, wenda kwa sasa huwezi ukafanya maamuzi, ila ukiwa sawa utatupigia. Kuhusu location tutakutumia kwenye simu.
Naomba niwaulize swali. Hivi Mshafikiria kuhusu balaa litakalojitokeza mkienda huko?
Mabalaa yapo duniani tangu Adamu na Hawa. Sikia rafiki, acha umama. Mafanikio hayawezi yakakukuta hapa nyumbani ukiwa umelala. Baba, nimeshapanga kila kitu kuhusu hiyo project. Kinachobaki ni wewe kunipa hela.
Nimeshakwambia achana na hayo mambo. Chuo ipo karibu kufungua, utenda chuoni.
Nimeshakwambia siwezi nikaenda chuo. Kwa nini unashindwa kunielewa baba?
Kama hauendi chuo, nitakufukuza hapa nyumbani kwangu, maana siwezi nikabaki na mtoto mpumbafu.
Nimesema sitaki. Kwani lazima niende chuo? Hizo hela za kunipeleka chuo mimi nazihitaji kuzifanyia biashara.
Mtoto mpumbafu wewe, unanipandishia sauti mimi baba yako?
Vijana, elezeni shida zenu.
Oya Peter, mwambie.
Kwani una mdomo?
Vijana, acheni masiara. Kama hamna cha maana, mnaweza kwenda. Mnabishana bishana kama vile mko kwa baba yenu. Mnanichukuliaje?
Ah, mtaalamu, sisi tumekuja hapa utupatie dawa ya kupambana na mizimu, vitu kama wachawi, mizimu.
Vijana, nitawasaidia, ila kuna sharti.
Sharti gani?
Nataka kujua hiyo mizimu iliwafanya nini, na mkinifisha tu dawa haitafanya kazi.
Kuna habari tulipata kuhusu kijiji cha Pusa. Eti chifu wa hicho kijiji alizikwaga na mali yake yote. Sasa sisi tulikuwa tunataka twende tu tuchukue hiyo mali, lakini kwenye hiyo kaburi ya chifu kuna ulinzi wameweka, na hiyo ulinzi ni ya kichawi. Ndio tulikuwa nataka tusaidie.
Vijana, hivi mpo serious kweli? Mizimu imewaleta sehemu sahihi. Hamjapotea njia.
Saa mganga, tunakuamini.
Mumejizima data eh? Pesa ya mizimu, mizimu ifanye kazi. Weka kwenye kibuyu. Maokoto. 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 Hongera kijana.
Aya, tumeshaweka hela, tupe dawa tuondoke.
Mbona mnanikodolea vimecho? Dasi mnazo nyinyi wenyewe. Mfanye hivi. Mnyoane nywele za sehemu za siri. Mchanganye na majifu ya bangi. Afu mtie kwenye chakula. Mulishane kama wapenzi. Nasemaje? Kama wapenzi. Afu mtakula mwende kwenye kijiji cha chief kama chief. Mtakuwa na nguvu. Sijui mnanielewa? Nimeshawaambia dawa. Mnaweza ondoka. Sharti la kwanza, muondoke bila kuangalia nyuma.
La pili, mulishane kama wapenzi. La tatu, mnyoane polepole taratibu. Jamani, hawa jamaa.
Safari yetu ni ndefu, milima na mabonde, jua kali juu yetu, lakini hatuogopi. Miguu imechoka, roho bado inasonga mbele. Hatuwezi kurudi nyuma, hata kando ya mawe. Changamoto nyingi, hatuachi kupambana. Mbele ni mwanga, nyuma ni kivuli.
Oya, pikipiki naweka wapi?
Tafuta sehemu hata hapa juu.
Jamaa wangu, pikipiki wataiba hii.
Oya, hizi saa ngapi?
Ikinyanyuka mbinguni kwa ajili yangu.
Nilijua tu lazima uje. Haya, vipi tunafanyaje?
Kuna wengine niliwashirikisha kwa tuwasubiri.
Sasa muda mzee.
Nadhani wanakaribia kufika.
Saa hizi saa ngapi?
Oya, saa hizi ni saa 3. Tunawasubiria kama dakika 5 hivi. Kama hawaji, sisi tunajiacha. Nadhani tumeelewana.
Nikija au nisirudi, bado ni nyinyi. Safari yetu ni ndefu, tutafika kwa nguvu.
Nafikiri sote tumeshafika. Haya, kinachofuatia inatakiwa tufahamiane. Mimi naitwa Peter.
Na mimi naitwa Jaden.
Naitwa Cheo.
Naitwa Grace.
Zangu na mimi naitwa John.
Naitwa Rachel.
Haya, naomba ramani.
Hii hapa.
Haya, sehemu tunayokwenda ndio hii hapa, na kaburi la chifu iko maeneo hii. Ila kabla ya kwenda huko, kuna mtu yoyote ambaye amekwenda huko kwa kumlazimisha?
Sidhani. Hakuna mtu yoyote ambaye amekuja huku kwa kumlazimisha. Sote tuko tayari.
Huyu jamaa vipi? Katokea wapi naye?
Vijana, hivi mpo serious kweli? Mizimu imewaleta sehemu sahihi. Hamjapotea njia.
Saa mganga.
Umeshanijua kaka, ila na wewe kaka, mizimu imenituma nije kuwasaidia.
Kwa hiyo umetutapeli mwanetu.
Ako.
Oya, tuondoke.
Nani hapendi utajiri? Maana mlinichukulia taila mlivyokuja kuniambia. Nimeshachoka maisha ya kutapeli watu. Labda niingie kwenye udongo ndo niache utapeli. Kwanza nifuate mali niache ujinga. Nanichukuliaje?
Damu zao zitatolewa sadaka kwenye kijiji hiki. Tuwape onyo kwanza, wasiingie ndani ya kijiji hiki. Tamaa zao zipo juu sana, Hawawezi wakarudi nyuma, lazima watafariki. Hawatakiwi kufa hao vijana, na kama ni hatima yao basi watafariki. Nitajaribu kuwazuia. Nenda ukawazuie haraka sana. Saa mkuu.